Imagine mtu anakutoa out alafu mnafika huko mnakula, anakataa kulipa, my friends. So nilikuwa na chat na huyu kaka like serious, tuna chat nini online TikTok tuna chat vizuri, ananiambia nimekupenda, sijui lele lele, maisha yamekuwa hivyo, lakini hatujawahi kuingia kwenye, hatukuwa tumeingia kwenye mahusiano. Akawa ananiambia unajua, nataka nifanye vitu kizungu, yani nataka nifanye vitu viende perfect jinsi ambavyo vinatakiwa kuwa, sitaki nikutongoze tukiwa hatujaonana, nataka tuonane, nikutoe out ufurahie, nikuonyeshe the good side of me kabla hatujaanza mahusiano. I was like it's interesting, my dear. Ningejua kinachokuja. Siku hiyo akawa tukawa tuna chat chat, akawa ananiuliza siku gani uko free, nikamwambia mimi kwa sababu mimi kazi zangu nafanyia nyumbani, so kama una ratiba yoyote au kuna jambo lolote ambalo nataka tufanye, inabidi uniambie labda siku moja kabla, ili niweke ratiba zangu sawa, tufanye hivyo. Akaniambia okay, kesho kutwa, kwa sababu hiyo siku ilikuwa kama Jumatano, akaniambia kama Jumamosi hivi au Jumapili nataka tutoke. Nikamwambia weka siku maalum ambayo nataka tutoke. Nataka tutoke lini? Akaniambia nataka Jumamosi tutoke. Akaniambia kuna hii restaurant nimeiona sehemu ni pazuri sana, kuna chakula nilikiona watu wanakula, yani inaonekana chakula ni kizuri sana, ni kitamu sana, nimeona watu wanakula, yani nimekipenda. Kwa hiyo nataka tuende tukajaribu. Akanitajia hiyo sehemu. Mimi nikaangalia hiyo sehemu kidogo ni it's si expensive but it is expensive, lakini sikutaka kumuuliza, sikutaka kumwambia kwa sababu why not? Mtu anataka kupeleke date, mtu anataka kupeleke sehemu kaipenda, mtu anataka amepaona sehemu kapanga mpaka Jumamosi tutaonana, which means amefanya nini? Amejipanga. I was like clock it, tutaenda. My friend, ikafika Ijumaa akawa amenitafuta akaniambia, vipi, unakumbuka kuhusu date yetu? Nikamwambia yes, I do remember. Akaniambia basi jiandae, uvae vizuri, upendeze, tutoke. Nikamwambia sawa. Ikafika Jumamosi, my dear, my dear, nikajipura, nikavaa, nikavunja kabati, nikatoka. Uzuri au ubaya ni kwamba mimi huwa sitokagi bila pesa, yani lazima niwe na pesa hata kama kidogo. So tukawa tumetoka, akaniambia njoo mpaka hapo, nikafika, nikamkuta, yani nikakuta yuko hiyo restaurant, kuna sehemu unakaa kwa nje kama hujaingia ndani, I think labda ni ukiwa unamsubiri mwenzako hivyo. Nikamkuta amekaa hiyo sehemu kwa pale nje, nikashuka kwenye Bolt, akawa yuko hapo, ananiambia nasubiri, akaniambia nasubiri ulipe mpenzi wangu nije nikupokee, jamani nimefurahi kukuona wewe ni mzuri. Nikalipa. I was like my friend, hujiongeza hata kunilipia hata na niliwe Uber. Nikasema sio mbaya, twende. Tukaingia ndani, nakwambia my dear, tumefika ndani hiyo sehemu wanauza chakula like kuna chakula ambacho unaweza ukaagiza ukala peke yako, kuna chakula ambacho mnaweza mkaagiza mkala wawili, kuna chakula mnaweza mkaagiza mkala wanne, na kuna chakula ambacho mnaagiza mnakula watu nane. Sijui unanielewa vizuri. Tumefika pale, yule kaka akaletewa menu. The way walivyokuwa wanamuonyesha menu, wanamuonyesha menu ya watu wawili au watatu, kwa sababu sisi tuko wawili. Kama mnakula sana, si mnakula chakula cha watu watatu. My dear akawa na skip zile, anawaambia nataka mnionyeshe menu, yani menu iliyoshiba, yani menu yenye vitu vya kueleweka. My friend, wakamwambia menu sio shida, yani chakula chote ni sawa, yani inategemea tuna portion, yani chakula chote ni sawa. Yani hii menu unayoiona huko ya watu nane, ya watu saba, sio ya watu wangapi, ni chakula hicho hicho. Ukichagua hicho chakula unapewa hicho hicho. Akasema nope, nataka chakula cha kuanzia watu watano na yani nataka meza ichafuke. Yani dada, unaogopa nini? Yani unaogopa shida yenu ni nini? Shida yenu si pesa. Yule dada akaona isiwe shida jamani, sije nikaambiwa mhudumu sina adabu. Ikabidi amuonyeshe zile menu za watu wangapi, za watu nane, watu sita. My friend, hicho chakula kilikuwa kina mbuzi, mguu wa mbuzi, kina kuku mzima, kina sausage kama zote, kina nyama ya ng'ombe, kina mayai. My friend, kuna chipsi zege mbili, chipsi kavu, biriani, wali mweupe, pilau, ndizi za kukaanga na ndizi za kupikwa zile za mashalari za Wachaga zile. Nikamwambia babe, labda umewaita marafiki zako ama like do you have another company? Akaniambia no babe, una like unaogopa nini? Yani mbona kama una wasiwasi, wewe unajali vitu vidogo vidogo sana. Mimi mbona nakuona unaishi maisha mazuri, uko poa nini? Mbona unataka kujibanabana? Yani nataka utaki picha, utaki video, hebu enjoy maisha. Maisha ni once a while una enjoy my friend. Chakula kikaletwa. Meza nakwambia kama meza, yani meza yote imetambaa lile sijui ni kama nini kile ki ngalawa sijui nakwambia meza nzima imejaa. My friend, kapiga picha. Sasa mimi sasa ndo nilikuwa kama cameraman wake, ananiambia nipige picha. Umepiga picha yangu hiyo, hebu kaa vizuri, hebu sogea upande huu. Hebu nichukue video nikiwa hivi. Hebu nichukue video nikiwa nakula. My friend, zaidi ya nusu saa ni kazi namchukua video na kumpiga picha. Sasa ananifundisha kaa engo hii, kaa engo hii, kaa engo hii, my dear, nusu saa nzima mpaka chakula kinapoa. Mpaka nikamwambia chakula kinapoa. Mimi sasa naambia kwani upige picha hapo kashaanza kula. Anaanza kwani upige picha, piga picha upost. Unajua yani opportunity kama hizi zinakuja once a while. Hebu chukua picha huku kashaanza kula, my friend, huku anaangalia picha zake. Sio kwamba leta simu nikupiga picha, no, kashaanza kupiga msosi. My dear, sikupiga hata picha, nikasema Mungu wangu. Nikaacha, nikaenda nikanawa, hakunawa mikono dia, hakunawa mikono dia. My dear, yule kaka anakula bwana. Yule kaka hapana, yule kaka anafukia, sio kula, anafukia. My dear, yule kaka alikula. Maana nilikula tu kidogo, yani nilikula kidogo kwa sababu yani nilikuwa nishaingiwa like.
Huyu kaka mbona ana drama kama hajawahi kula? Unajua ni mtu ambaye kuna kitu ambacho hujawahi kukiona ndio umekiona kwa siku hiyo ambacho huna uhakika kama utakiona tena. Ndio jinsi ambavyo kaka alikuwa na act. Alikula ule mguu wa mbuzi wote. Alikula ile kuku wote. Alikula sausage, chakula kikabaki kidogo. Alafu akajifanya eti kumwambia mhudumu. Yaani baada ya kumaliza kula, maana yeye ndo alibaki pale, mimi nilikuwa nishakula nishamaliza. Kwa hiyo yani yeye ndo alibaki akiwa hapo wa mwisho. Akamwambia mhudumu, unajua nyumbani kuna watu tunakaa nao, unajua tunakuja sehemu nzuri kama hizi, haiwezekani chakula kama hichi tukakimwaga, so I will take it. Kwa hiyo naomba niletee take away. Mhudumu akamwambia ngoja basi nikakupakia chakula, akasema no, hamna bwana, unajua nyie mimi siwaamini aminigi sana, mshindi kwenda kupunguza punguza huko, yani niletee paki hapa hapa mezani, nataka kupaki, nataka kipakiwe chakula nikiwa naona. Mhudumu kaenda kaleta kikontainer hapo, anataka kumsaidia kupaki, anamwambia hapana, nitapaki mwenyewe. Kashika lile lingana nakwambia na kuangua, kakuangua mpaka mchele wa mwisho kaupaki. Akamaliza. Sasa hapo mimi mwenyewe nishaingiwa na nyongo, kwa sababu huyu mtu mbona ananiaibisha ndugu yangu, mbona ananiaibisha? Bili kaletwa. Ananiangalia tu hapo ananiambia jamani, bili sio nyingi sana. Alafu kaiangalia ile bili. Alafu ananiambia mimi nilijua basi ni nyingi, kumbe hata naniliwa haijafika, kumbe hata laki haijafika. Basi nikajua bei gani, kumbe hata amuzi bei gani. Ananiambia kwa hiyo baby ulibeba cash au unalipa na kadi? Maana siku hizi mambo ya kadi, sijui mambo ya M-Pesa. Anauliza kabisa, si mna M-Pesa, si anaweza kulipa na M-Pesa, si anaweza kulipa na kadi. Anauliza baby unalipa kwa kadi au unalipa kwa M-Pesa? Nikamuuliza unasemaje? Ananiambia tu unalipa kwa kadi ama M-Pesa. Nikamwambia mimi nalipa kwa kadi ama M-Pesa. Unaniuliza mimi nataka kulipa. Ananiambia like wasichana siku hizi mbona mnataka double standard, sijui kitu gani kitu gani. Mimi nikajua unanitoa jinsi unavyoishi maisha yako mtandaoni, unavyoonekana mtandaoni ni mtu ambaye huna shida na kulipa. Yaani kulipa chakula kidogo unaona shida gani? Mimi nitajuaje kama mwanamke wewe sio mchoyo? Yaani kama unakuwa mchoyo siku ya kwanza unashindwa kulipa chakula, unategemea mimi nitakuhudumia wewe? Ushanionyesha kwamba wewe ni mchoyo, unategemea mimi nitakuhudumia? Nikamwambia my friend, mimi natakiwa nilipe. Umetafuta restaurant wewe ambao unaijua wewe, chakula ambacho unakitamani wewe, umekula mpaka umefunga, yani umekula mpaka yani hapo tumbo nakwambia ibidi afungue suruali na shati, anaemea juu juu hivi. Vyote hivyo mimi ambaye hata kula sijakula, mimi ndo natakiwa nilipe. Anaambia ni akaanza kuongea, yani wanawake wa siku hizi mnakuwa yani sijui mpoje, yani mnakuwa wachoyo, mnafikiri wazazi wenu walikuwa. Nikamwambia my friend, usiingize swala la wazazi, usiingize swala la wazazi. Unajua akapigaje? Akamwambia yule dada eti hebu ukitaka kutoka hivi kuna sehemu kuna kama ki counter hapo, yani kabla ya kutoka nje kuna counter. Akamwambia yule dada eti hebu naomba kaniwekee chakula pale ili nisije nikatoka nikasahau. Yule mhudumu akachukua kile chakula akaenda kuweka hapo hapo. Mhudumu tunaangalia kama machizi, machizi fresh my dear, eh. Tunaangalia kama machizi fresh. Alafu anainuka ananiambia eti hebu ngoja niende chooni mara moja narudi nakuja kulipa. Nikamwambia wewe ishia hapo hapo, hakuna kwenda chooni, kama unataka kunya kunya hapa, kama unataka kukojoa jikojolea hapa, hakuna sehemu unaenda. Ananiambia hamna, nataka nikamwambia wewe ishia hapo hapo. Tena nikamwita yule mhudumu, nikamwambia mhudumu, kama mna walinzi, kama mna mabouncer, kama mna wanini, huyu ndio kaagiza hivi vitu. Yesu ndio alikuwa anaangaliza vitu vyote hivi. Naombeni kama ni kumkamata mkamate, ukamuiteni mlinzi uko aje afanye jambo. My dear, alienda akaitwa kidari, kibonge cha bwana kidari. Amefika hapo anauliza ni nini? Nikamwambia kabisa huyu kanileta hapa kaja kaagiza vyakula vyote hivi na kashapaki na vya kupaki hataki kulipa. Huyu kaka anaanza kuniambia tu unanitia aibu. Mimi nilijua ndio utakuja kulipa, kwa hiyo mimi hata sijabeba hela, kadi yangu nimeacha nyumbani, sijui kitu gani kitu gani, nataka kunitia aibu kwa vitu vidogo. Yaani unafikiri kwamba tukionana kwa mara nyingine mimi nitashindwa kulipa? Yaani mimi nilikuwa nimepanga leo ulipe, siku nyingine mimi nitalipa. Nikamwambia siku nyingine utalipa wapi? Hiyo siku nyingine unaenda kuonana na nani? Kwa sababu unategemea kwa hiyo aibu ulionitia leo utakuja kuonana na mimi siku nyingine. My friend alikaliwa kooni, ilibidi apige simu. Alipiga simu kwa watu zaidi ya 10, imagine kuipata shilingi 85,000. Alipiga simu kwa watu zaidi ya 10 ndio kumchangia changia shilingi 10,000, 15,000 mpaka akapata ile pesa, akamaliza hapo akalipa, akatoka anatukana, nakwambia kabeba ule mfuko hata katoka anaongea yani kwa nguvu mpaka watu wanamshangaa, wanawake wa siku hizi hamna adabu. Unatokaje nyumbani kwako huna hata 100, unatoka huna hata hela ya kulipa, unafika sehemu unaanza kutia aibu ndogo ndogo. Hivi ndio mnakosaga wanaume wenye pesa. Yani imagine yani jinsi ambavyo nilikuwa nakujaribu tu kwa siku ya leo, yani mimi ningekuspoil vibaya sana. Sema kwa siku ya leo umeniangusha, yani unbelievable. Wanawake witch, wanawake where, wanawake what my dear. Na uroho wako ulikuwa unataka ule chakula, umekula chakula kama unakimbizwa, ukajua leo unapata chakula cha bure. Kunguru mweupe wewe.